Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa sababu kazi vyema ambayo umetutendea. Tumetoka sehemu mbalimbali, tumefika mahali hapa. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Mambo mabaya ambayo tumevuka na kupitia kanisa kuondoa. Mambo machafu ambayo yanaweza kuja kinyume na magonjwa, kanisa kuondoa. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu Mungu wa ajabu. Tuko mahali hapa, uko pamoja nasi. Baba, tuko mahali hapa kwa ajili ya matanga. Baba, kazi zote mkononi mwako. Tunapokuwa hapo, uwe pamoja nasi katika jina safi Yesu aliye mkombozi wetu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Karibisha jirani yako kwa ibada ya siku ya leo. Nasema karibisha jirani yako kwa ibada. Karibisha jirani yako kwa ibada. Wengine wameanza kuangaliana kivingine. Ndio maana ninasema karibisha jirani yako kwa ibada. Haleluya. Kwa sababu hii ni ibada ama hii sio ibada? Ni ibada. Haleluya. Basi tusiwe watu ambao wamechanganyikiwa. Naomba tuwe tayari.
Sababu Yohana anatuambia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaenda kutuandalia makao. Kisha akishatuandalia makao, atarudi tena kutuchukua ili alipo yeye, hata sisi tuweze kukaa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Mkutano gani hapo jameni?
Haleluya. Ameenda kutuandalia makao.
Mkutano moja hapa. Tutoe kwa ukuta tuingie kwa mkutano kamili.
Sasa je, wewe makao yako imeandaliwa? Na je, kama haijaandaliwa, wewe nafasi ambayo Mungu amekupatia, ambayo umeamuka nayo siku ya leo, ambayo huko umesimama, uko na nguvu, uko na pumzi ya bure ambayo amekupa Mungu wa Israeli, amekupa nafasi ya kuandaa makao yako. Haleluya. Makao yako unaanza kuandaa ukiwa hai. Ndiposa tutakuja kusema alikuwa mtu mzuri alipokuwa hai. Haleluya. Ndiposa tunasema Mungu ailaze roho yake mahali pema. Haleluya. Wewe wakati utakapoenda utaingia katika makao yako, kama makao yako itakuwa tayari kupokea, haleluya. Haleluya. Ameenda kutuandalia makao. Kisha akisha kutuandalia makao, atarudi tena. Atakaporudi, basi atatuchukua ili tuende pamoja na yeye, tukaa pamoja na yeye. Haleluya. Mama wetu ametuacha. Aliandaa makao yake alipokuwa hai. Nafasi ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu alipokuwa hai. Haleluya. Lakini amemaliza safari yake. Kama alifanya vizuri, tunasema amen. Kama alifanya vingine, basi ni yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akasimama tena akuje kutubu dhambi. Hawezi akasimama tena kumuimbia Bwana Yesu. Hawezi akasimama tena hata kuhubiri Injili. Haleluya. Lakini wewe umepewa nafasi ya kusimama na kuhubiri Injili, na you are wasting that time ambayo Mungu amekupatia. Haleluya. Wewe ni taji gani utapokea? Taji gani utapokea? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So mdomo mzito, kumchezea Mungu ni mzito. Wakati unapoingia sasa, wewe tuanze kupiga ngoma, unapiga na kiburi, unapiga ukiringa. Hiyo mwili ambayo unaringa nayo, siku ile italala, itakuwa na mwisho. Haleluya. You are not special. Wewe sio wa maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo pumzi mwenyewe atakapovuna, akivuna, anaweza vuta hapo, ukisimama namna hii utatoweka. Haleluya. Sababu hauna nguvu, hauna mamlaka juu ya hiyo pumzi. Hiyo pumzi ni ya mwenyewe. Haleluya. So uitumie vizuri. Wakati amekupa nafasi, imba ni kama unaenda kukufa next. Umchezee ni kama unaenda kukufa next minute. Na ukikufa, je, utaenda kurithi ufalme? Haleluya. Tunavipiga vita ambayo ni kuenda kurithi ufalme. Tengeneza maisha yangu na Bwana.
Natengeneza maisha yangu na Bwana, Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari.
Mkono ni special sana. Natengeneza maisha yangu na Bwana.
Natengeneza maisha yangu na Bwana, Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari.
Hebu tengeneza maisha yako na Mungu. Tengeneza safari yako na Mungu. Kweli natengeneza upendo wangu na Bwana.
Natengeneza upendo wangu na Bwana, Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari.
Haleluya. Bwana akikuja aweze kukuta uko tayari. Haleluya. Hautaogopa kifo, hautaogopa mabaya kwa sababu uko katika neno. Haleluya. Haleluya. Hautaogopa mabaya.
Kwa sababu umetengeneza njia zako, umetengeneza upendo wako, umetengeneza njia zako ili uweze kudumu katika neno. Haleluya. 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 Kweli natengeneza maisha yangu na Bwana.
Natengeneza maisha yangu na Bwana, Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari.
Haleluya. Unaona hata ngoma peke yake unakimbia unaenda wapi? Hiyo sio ya Israeli. Haleluya. Enda na muimbaji, ndiposa ngoma ya Israeli itembee kama ya Israeli. Haleluya. Tunafanya tu vitu kiburi kiburi bila kujua mwelekeo na mwongozo. Na Mungu wa Israeli ametupa akili. Ngoma ya Israeli ilikuwa ikilia, hata unakuta wale wenye dhambi, wale wanatembea kando kando, hao ndio tuko nao na haja, sio wewe. Wewe umejua neno, wewe umetakaswa, wewe umesimama katika neno. Kama wewe umependa kuharibika, enda uharibike. Haleluya. Lakini Mungu ako na neno, na yule mtu ambaye ni mganga, ambaye ni mrogi, ambaye ni mchawi, ambaye ni mlevi, ambaye ni msherati, akuja tubu dhambi aweze kurithi ufalme. Haleluya. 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 Kama Yesu Kristo alikuja kwa wenye dhambi. Lakini itakuwa vibaya, itakuwa vigumu kwa yule ambaye anajua neno na anaharibika, anatoweka. Haleluya. Wewe umejua neno, wewe umejua neno, neno la Mungu, umetakaswa ukatakasika. Wewe ni kitu special ambayo Mungu anatumia kwa wakati wake. Haleluya. Dakika hii umepewa nafasi, umekuja kwa huyu mama ambayo tunaona picha yake. Hii ni ibada yake ya mwisho. Utakapoonekana tena ni pepo ambayo tunafukuza. Haleluya. Haleluya. Haijalishi amekuwa miaka mingapi akiwa katika neno, ile kitu inajali, alikuwa kwa neno, alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, amepita mtihani. Haleluya. Iko siku inakuja na iko hapa inakuja, ambayo mfalme Yesu Kristo atakayoshuka na nguvu zake, atakayoketi katika kiti chake, kila mtu atainama akimwangalia. Haleluya, haleluya. Siku hiyo kila mtu atajibu maswali mbele za Mungu wa Israeli. Atakapoketi katika kiti cha enzi, kiti cha mamlaka, yeye ndiye atajaji kila mtu kulingana na matendo yako. Haleluya. Hata ile ya kisiri, wengine wako na yao ya kisiri. Hata tunapokuwa hapa, uso imeng'ara, vijana wamepaka mafuta, wengine wamepiga perfume, wako hapa, lakini kuna kitu kisiri, kitu ambacho kinatembea ndani ya roho, ile wako nayo, sijui kama ni mzuri au ni mbaya, wewe mwenyewe ndio unajua. Haleluya. Haleluya. Hiyo kitu ya kisiri wewe ndio unajua. Kama ni kitu ya siri ya kuumiza mwenzako, unajua umepewa nafasi ya kutoka ndani. Haleluya. Hiyo kitu kisiri, iko siku inakuja, every knee shall bow before the Lord. Haleluya. Kila ulimi itakiri Yesu ni Bwana. Kama ulitenda mazuri mbele ya ufalme, basi wewe mwenyewe utajibu maswali. Haleluya. Haleluya. Utajibu hata kama ilikuwa kisiri namna gani, mbele ya ufalme utajibu swali. Itakuwa siku ya taabu na kilio. Sasa kanzo inakuumiza kwa nini? Kama huwezi badilika na Mungu amekupa nafasi, dada yangu. Dada yangu, kama huwezi badilika, utazame usitazame binadamu. Biblia inaniambia kwamba alaaniwe yule mtu ameweka imani yake kwa mwanadamu. Haleluya.
Na alaaniwe yule mtu ameweka imani yake kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Eno puonja timo neno, puonja timo neno, puonja wuod Nyasaye, puonja timo neno.
Puonja timo neno, puonja timo neno, puonja Nyasaye, puonja timo neno.
Ono puonja timo neno, puonja timo neno, puonja wuod Nyasaye, puonja timo neno.
Puonja timo neno, puonja timo neno, puonja Nyasaye, puonja timo neno.
Ono puonja yale nyele, puonja yale nyele, puonja Nyasaye wuora, puonja yale nyele.
Puonja yale nyele, puonja yale nyele, puonja Nyasaye wuora, puonja yale nyele.
Ono mach nie polo, mach nie polo, mach nie polo malo, mach nie polo.
Mach nie polo, mach nie polo, mach nie polo malo, mach nie polo.
Mach nie polo, mach nie polo, mach nie polo malo, mach nie polo.
Mach nie polo, mach nie polo, mach nie polo malo, mach nie polo.
Ono puonja timo neno, puonja timo neno, puonja Nyasaye wuora, puonja timo neno.
Puonja timo neno, puonja timo neno, puonja Nyasaye wuora, puonja timo neno.
Haleluya! Haleluya! Jambo la maana na jambo la mwisho tunapoondoka ni moja. Haleluya! Mhubiri anatuambia jambo, anatuambia kumbuka muumba wako ukiwa kijana. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu ipo siku ambapo utakuwa mzee, hata kupanda ghorofa itakuwa ngumu, kwa sababu hizi miguu haitakuwa na nguvu ya kupanda stairs ukipanda juu. Haleluya! Lakini ukiwa na nguvu, ukiwa kijana, hebu ukumbuke muumba wako kama bado uko kijana. Wakati huo ikifika, itakuwa wakati wa taabu. Haleluya! Jambo la mwisho, wacha turudishe mambo ya Israeli hata kwa ushuhuda. Hiyo mpaka niwaambie. Haleluya! Mimi wakati nilipokea Israeli, mwimbaji alikuwa anakaa karibu na makuhani. Unatuaibisha na desturi yenu vijana. Ndio maana nimesema kumbuka alivyokutoa, kumbuka alivyokushika, kumbuka huyo Mungu wa Israeli, ndiposa utende kulingana na venye ulimkamata. Haleluya! Wenye ndoa, hii si mali yako, hii ni ya Israeli. Hii ngoma si yako. Kama ni yako, kaa nayo kwako, upige pamoja na bibi yako. Ukishafika hapa, kifaa cha kumtumikia nani? Haleluya! Hapana, shika kengele, ati hii kengele ni yangu. Haleluya! Haleluya! Kama ni yako, piga kwako na bibi yako na watoto wakicheza. Ili ukifika nayo kwa kanisa, wacha Roho wa Bwana aijaze nyumba, atumie kwa watu wake. Haleluya! Mwimbaji alikuwa anakaa hapa mbele kama ushuhuda inaendelea. Hii yenu vijana kama mimi ya kuweka round table, unaweka mwimbaji kama hostel. Hatutaki. Haleluya! Haleluya! Hiyo mmetoa wapi? Hiyo chief. Yes. Hiyo unisamehe tu, lakini nawaambia. Haleluya! Ushuhuda iko mbele. Mwimbaji ameweka mgongo namna hii, anaimba akienda namna hii. Ameweka round table. Mimi nikiona namna hiyo, hata afadhali nikutoe nje uende kwako. Sababu mnacheza na Mungu wa Israeli. Mnaomba watu, lakini ndio mnataka kuongoza Israeli. Hiyo ndio Israeli mnataka kuongoza. Haiwezekani. Heri nikuambie kuliko kuona na kunyamaza. Nimejiokoa. Lakini nisipokuambia ubadilike, usibadilike, mimi nimenawa. Haleluya. So yule wa kuharibika ni wa kuharibika, lakini ameambiwa. Nataka ngoma ya Israeli, tunataka uimbaji wa Israeli, uimbaji kaa mbele. Kuna wengine watasukuma uimbaji nyuma, nyuma ikiendelea.
Kiburi, toka ni kiburi. Na kama unaendelea kiburi, anza Mungu mwenyewe. Mungu Israeli
Tuko pamoja kweli hapo? Tuko pamoja wale wako na ushuhuda ingine hapo? Tuko pamoja hapo. Florence Shikumo na timu yako, simameni hapo. Hata neno ambayo imepita sasa hakuna kitu mmesikia. Wale wa Israeli mlisumbua hapo. Haleluya. Tupige ngoma na utaratibu. Ngoma inapigwa ikienda mbele, ngoma ipigwe ikienda reverse. Tuwe na mpangilio tafadhali. Viongozi wa gate, tafadhali. Vijana wanapiga ngoma, wana wachezaji mzuri, mmeng'ara mzuri, lakini tuache vitimbi katikati ya shughuli. Sawa sawa? Pigeni ngoma Israeli kwa utaratibu. Tusifu Mwenyezi Mungu kwa roho moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumetubu maneno hapa, mambo ya ngoma, nini nini, mambo yote. Tubu tena mambo, fanya mambo ambayo stahili basi ya Israeli. Tunapiga ngoma tukienda reverse, badala ya kwenda mbele. Tutoke ndani bwana. Tubu. Haleluya. Israeli ushuhuda ni laini ngapi? Usiku nimeona laini 8. Hiyo ni ya wapi? Eh? Lioridore. Ni ya wapi hiyo? Ni ya wapi? Ni ya Sudan. Israeli ni laini 3. Na tafadhali wale linesmen wafanye kazi. Tuwe na utaratibu ya laini 3. Hata mtaonekana very smart. Ile crowdness muachane nayo tafadhali. Ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. So hatutapoteza saa sababu time imeenda. Nitauliza tu wani hapa kuliko maombi, tuanze safari kuelekea.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wote haleluya. Nataka tuondoke hapa na ushuhuda tunaelekea kule kanisani. Na kila mmoja amejua ni kitu gani ambacho hapa na tena ni kitu gani kinafanya tunaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Asemeni wote haleluya. Basi kwa imani tuombe. Ni asante Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yehova, tunakushukuru Mungu mwema. Kwa neema yako Baba, umetuongoza, umetuhifadhi, tumeona hii siku Angalia hiyo mtu anaweza ruka kwa wani.
Inayokuja kinyume Baba uondoe. Mambo machafu ambayo tumeruka upate kuondoa. Shetani muovu mwenye wivu apate kushindwa. Tunapokaa hapa Baba uweze kuwa Mungu wetu kwa uwezo wa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Asante, wacha tuamini na tuombe. Ni asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yehova, tunakushukuru jinsi ulivyo mwema. Angalia Baba, wapendwa ambao wamepoteza mpendwa wao Baba, wameingia ndani ya kanisa Baba, naweka mkononi mwako Baba, ukazidi kuwapa nguvu kwa hii hali ngumu Baba, tutasema ni asante. Uwaongoze Baba, uwajalie, kwa maana wewe ndio Mungu wetu Baba. Kazi zote ambazo ziko mbele yetu Baba, tunaziweka mkononi mwako Baba, utatuongoza hadi tamati Yehova, tutasema ni asante. Mgawanyiko ndani Yesu, mgawanyiko ndani yetu Yesu uondoe. Ndani Yesu ondoa. Baba, mambo mbalimbali ambayo itakuja kinyume Yesu uondoe. Baba, zidi kwa nasi hadi tamati ya Baba, tutasema ni asante. Yale ambayo siwezi kuomba Yesu apate kuomba. Na hayo machache naomba katika jina safi la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Okay, wimbo tatu kwa ufupi sana. Uimbaji. Kwa ufupi sana.
Haleluya.
Haleluya.
Ninaendelea, ninasiti kutembea, maombi.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua, tunakusifu, maana wewe ni Bwana. Umetuunganisha hapa siku ya leo kwa sababu ya mtumishi wako ambaye amepoteza mke wake. Yesu, tuunganishe tuwe kitu kimoja. Kile tutakayoendelea naye atoke kwako. Yale sijaomba utatuombea. Naomba katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Okay, tukae chini polepole. Timu ya
Wako hapa. Ameenda nyumbani juzi wakati mama amegonjeka, ameugua, akaenda akarudi, akaenda. Wakati amefika huko akapata hali si mzuri, naye mama ilikuwa imefika wakati wake, sasa ikakuwa sasa hawezi kuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kawaida tunajua mzee amekuwa akitufanya na kazi hapa, akitufanyia kazi hapa. Yeye ndiye alinikaribisha Kariobangi Assembly, na tumekuwa karibu. Hata akiwa nyumbani tulikuwa tunazungumza jinsi tutafanya kazi ya Kariobangi iinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni memba wa Kariobangi na bado marafiki wake wote ni nyinyi, lazima tumshike kamba ili aweze kujisaidia kwa ile hali ako nayo saizi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee ni mtu mkarimu, ni mtu ako na heshima zake, vile mnamjua, ni mtu ako na furaha. So sitaenda kwa mengi kwa sababu yale mengi tutanena tukifika huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sitawachosha na mengi, ni hayo tu. Nikifika kwa majina nilikuwa nimesema Pastor Daniel Ouma, nikiwa pastor wa Kariobangi Assembly, Embakasi North Sub County. Mungu awabariki na hayo. Asanteni sana na karibu.
Madhabahu ya Bwana ambayo imekalia mkutano wa leo, mlembe mlembe tena mlembe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wamama mrembe, mrembe tena, vijana kwa wazee mrembe, mrembe zaidi, mrembe ya mkoani wetu wa Juma mrembe, mrembe sana. Mimi sitanena mengi, mengi imenena na pasta, ni kwa ajili ya hii safari ya huyu mama ilikuwa imeshaandaliwa. Sisi kama wanadamu tulimpenda, lakini Mungu kwa ajili ni kiumbe chake alimpenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sitanena mengi. Yale tu nitasema Juma alikuwa mzee mzuri, amekuwa nasi hapa Kariobangi, ilikuwa naye muda kidogo sana, na akawa kwa ajili ya ugonjwa ya mama akaenda nyumbani, lakini ni mzee mzuri, mchangamfu, wa kukaribisha wageni. Sijaona ubaya yote, mengi tutanena tukifika kule nyumbani. Mungu wa Israeli wabariki.
Thank you very much, Chief Minister. So nitapatia nafasi priest, the priest. Tutanena kidogo alafu tukaribishe.
Bas, haleluya. Mrembe madhabahu. Mrembe tena. Mrembe. Mrembe mama. Mimi nataka mrembe ile yenyewe. Mrembe mama. Kamano kamano. Haleluya. Mrembe wazee. Mrembe. Mrembe tena. Mnafurahia nani? Bwana Peter. Basi mimi sina mambo, maana yake wakati mimi nakuja Nairobi huwa mimi naona kama mimi simba kabisa. Haleluya. Hii Israeli sijui kama mnasikia raha yake. Mimi ninasikia raha hii kitu bwana. Haleluya. Haleluya. Unajua haleluya ni kupiga goti ya kwenda mbinguni. Haleluya ni kupiga goti wewe unataka kwenda mbinguni. Haleluya. Israeli ni kitu tamu. Mimi naomba rafiki yangu Fred Juma, hii mtu tumehangaika naye sana wakati alikuwa hapa Nairobi, mara alikuwa Kayole akaenda mpaka Thika.
Mimi namwambia Bwana Fred, rudi kutoka Thika, kaa Kariobangi, sababu sisi karibu enda nyumbani sasa. Na vile alisikia masikio, alikuja kaa Kariobangi na amekuwa kiongozi. Haleluya. Tumekaribisha wewe. Wewe kuwa mambo ya kifo iko. Hata mimi vile naongea karibu niende mbinguni, lakini kaa usijaa. Kaa usijaa. Mimi nataka Mwisraeli wewe kaa usijaa. Ukijua Mungu peke yake ndio Mungu. Hakuna kitu kingine sio wewe. Haleluya. Mimi nataka ukishamaliza mambo ya mama, lazima bado usikie watu Kariobangi naendelea namna gani. Na watajua vile wewe naenda, saa nyingine wewe kuja angalia hawa, saa nyingine wewe naenda nyumbani. Mpaka wakati kama pengine wewe nachoka, watachagua mtu sasa ambaye anangoja Kariobangi. Hii Kariobangi hatutaki machezo. Haleluya. Basi mimi nafurahi sana Sauri, mimi na Msupere pia anaangalia vyema kwa makini sana. Lakini mimi nafurahi. Fred Juma utasoma kidogo usalamie wageni wako. Asante sana baba.
Basi haleluya. Haleluya. Basi yes. Wane sana. Pastors naturuhusu lakini sasa. Haleluya. Haleluya. Mrembe ukoge. Wase mrembe. Mrembe kum Yesu. Mrembe Yesu. Asanteni sana. Sina mengi.
Aonge mang'eny mokwongo, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza duoko erokamano. Awuotho ka dala
Nimetoka nikitoka kule nyumbani
achako achopo e dieru ka.
pia nikaingia hapa katikati yenu.
Haleluya. Gimomiyo abiro,
Na sababu nimekuja,
aparo ni emomiyo ubet.
nafikiria kwamba hiyo nimefanya mmeketi.
Mama odhi.
Mama ameenda
Uwacho ni en kawaida.
na mnasema kwamba ni kitu kawaida
To lit ndi.
na ni kitu chungu.
Gimoro wacho niya ni malit ok chwer remo.
Kitu inasema kwamba kilicho chungu akitoki damu.
Gino chanda ga sana.
Hiyo kitu inaniuma.
En ang'o no malit ma ok chwer remo?
Nini kilichokuwa chungu ambayo hakitoki damu
To mayom to kare chwer remo.
na soft, kumbe kinatoka damu.
Haleluya.
Unaelewa?
Koro malit mak chwer remo ni
Na chungu ambayo hakitoki damu ilifanya odi, na nimestuka nikafungua mlango, na niliposikia ikibishwa, nilipofungua akaingia kwa nguvu.
nyocha ogo hodi. Tapo kayawo dhoot. Tawinjo koduok. To kayawo dhoot, orire odonjo. Koro omiya alama.
Hivyo amenipatia alama.
Haleluya.
Haleluya.
To ok abi dhi mang'eny.
Na sitanena mengi, kitu ambayo nawaomba, ambayo niliomba usiku,
Gima akwayou, manya kwayo otieno, wenge maneno kagi,
ile nyuso ambayo inaiona hapa, nawaomba watu wa Nairobi, si mje kwangu kule nyumbani, ili mcheze kule nyumbani, na hata kama boma ni ndogo vile, hii mweupe kanzu hii mweupe ikuje pale, hii mje msaidie msindikiza mama.
akwayou jo Nairobi, ok ubi e dalana, umielie kacha, kata dalano tin kamano, racharni obie ka, ukonya kowo mama, nyo en e wuon dala, an janane town ka.
Yeye ndiye alikuwa mwenye boma, mimi nilikuwa hapa kwa town.
Koro dala cha, ok ubi mielie, kaka Nyasaye otimo hono kendo,
Kwa hivyo ile boma si mje mwingie pale. Mungu anaweza kufanya maajabu.
onwang'e ng'at mamiel kanyo, onwang'e ng'ama miel piny kanyo.
Pale tupate mwingine ambaye anacheza pale pale.
Bas ok abi dhi mang'eny.
Kwa hivyo sitanena mengi, sababu mengi tutanena kule nyumbani vile Mungu atatuongoza.
Mathoth wabiro wacho dala, kaka Nyasaye biro tayo. Ma e gima dang' awach, gima dang' akwa.
Hii ni kitu ambayo ningesema kwenu na ningewaomba hivi, Mungu awabariki.
To Nyasach mondo ogwedhu, ma kaka an Fred.
Na majina ni vile ametaja, Fred Juma.
Ka an dala,
Nikiwa nyumbani,
an e Siaya County,
nikiwa katika Siaya County,
Bondo sub location, Bondo sub county, sorry.
Bondo Sub County,
An e assembly moro miluongo ni Ugambe.
assembly ambayo inaitwa Ugambe, ni iko kule Imbo, ni kiko mbali kabisa.
Ugambe. Ni Yimbo, bor koda. Koro ka in gi nauli, eka idhi lendo.
Kwa hivyo ukiwa na fare ambao ndio unaweza enda maombi,
Kata ka nitie yath moro e dalana ka,
na kama niko na mti fulani kale kwa pale kwangu,
be udhi nene en maembe moro matin.
na mtaenda kuiona ni kama embe tu kidogo, hapo ndio napiganga kengele pale ikifika siku ya Ijumaa.
Ema goyo olang'. Ruoth Nyasaye oromo.
Na Mungu si awabariki. Barikiwe.
Asante kuhani. So kwa wakati huu tunataka tusikie injili kwa dakika 5. Wewe utoka kwa WhatsApp bwana. Hebu say hi, say hi. Alafu ndio tuingie kwa injili. Say hi.
Makuhani wote na Bishop Mrembe, Mrembe, washiriki wote, wazee na vijana, wamama na wasichana, mrembe, mrembe, mrembe. Mimi sina mengi, nasema pole kwa priest kwa kupoteza mama, na Mungu ndiye anajua. Niko na matangazo. Ya kwanza, tuko na youth camp inaanza next week tarehe 21st. Nairobi tumechanga pesa, tafadhali naomba tupeleke watoto huko. Ya pili, tuko na afisi yetu ya Buruburu. Ni afisi yetu ya Nairobi na ni afisi ya headquarter. Tafadhali naomba watu wa Nairobi, tuko na deni kubwa kubwa ya hiyo ofisi. Zile assembly hamjaniona, tafadhali mkuje mnione hapa na pesa ya rent. Mkutano ya next week ni ya chief ministers. Naomba chief ministers wote wa Nairobi, utakuwa kwa eneo lako kwa sababu itakuwa ya Easter, unichangie rent ili ile ofisi isifungwe. Tafadhali naomba chief ministers. Tulikuwa faa tubadilishane ama tubadilishe chief minister waende eneo fulani, lakini mchukue mkutano yenu na mfanye hiyo kazi. Ya mwisho, niko na kadi hapa. Hizi kadi zilitolewa na baba askofu, ni kadi ya 10%. Ni kama tu ile bahasha, lakini tuko na tofauti kubwa. So kuna zile assembly walipata na kuna wale ambao hamjapata. Wale ambao hamjapata mkuje mchukue hapa. Hii iko na mahali imeandikwa zawadi. Hapo kwa zawadi ndio 10%. Ile 10% unatoa, utakuwa unatoa unaandika pale kwa bahasha, alafu unaandika hapa. Hii ni yako kibinafsi. Alafu utaelezea mapato ama the source ya hiyo pesa ni gani. Kama ni ya biashara, kama wewe ni mtu wa jua kali, mama mboga, bodaboda, unaweza andika hapo. Alafu kuna kola mingine ya mahitaji. Maybe kama tunapitia shida mbalimbali, maybe unataka maombi kutoka kwa baba askofu, utaandika hapo maombi ama chochote ambacho unachokipitia uandike hapo, alafu baba askofu atakushauri kitu ya kufanya kwa hii bahasha yako. Kama ni maombi atakuombea kuhusu hiyo maelezo ama mahitaji ambayo umeandika, ama kama kuna kavasi ambayo atakujenga nayo atakuandikia hapo, alafu ataweka sahihi. This time round najua baba askofu anakujanga hapa 10%. So muhakikishe kila siku ya 10% wachungaji wakileta bahasha huko ofisi Buruburu, wakileta pesa ya 10% iandamane na hii card. Hii card ni 20 bob. Nikipea mchungaji huko, utapea mchungaji 20 shillings alete huko kwa ofisi. Simbarikiwe sana.
Makofi kwa Chikuyu. Thank you very much. Nafikiria tapatia nafasi injili na very short. Juu naendanga 20 30 minutes. Katano. Karibu.
Bwana asifiwe. Basi makuhani wetu, yes, mliokaa katika madhabahu, hamjambo? Jambo tena, jambo ya furaha. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Pole sana kuhani. Wacha niseme tu jambo moja.
I think nimepewa 5 minutes kusema tu neno kidogo kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale hawanijui, Right Reverend Victor Ouma. Bwana Yesu asifiwe. Huwa najivunia mzee ya kwamba nilipokuwa Kariobangi kama chief minister alichaguliwa kuwa kohani nikiwa kiongozi wake. Najivunia. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi, hata mzee Mambo nilipokuwa Riverside alichaguliwa kohani akiwa mzee kijiji wangu kule Riverside. Hata mama yangu ako hapa, alipochaguliwa hata sikuamini. Sijivunii. Hizo ni vitu ambazo ninaona ya kwamba ni wazee ambayo wamenilea kwa Israeli, na ninapoona wazee hapa huwa nanyenyekea kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So pole sana, hilo ndilo njia. Tutapata kusoma kitabu cha Mhubiri 12. Na Biblia inatuambia, na kabla hatujasoma, let us pray. Baba, katika jina la Yesu, mfalme mwema, tunakushukuru, tunasema ni asante. Wewe ni mfalme, nimesimama mbele ya umati huu kwa ajili ya neno lako. Toa yaliyo yangu, weka yaliyo yako, ili watoto wako waweze kunufaika kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Basi Mhubiri anatuambia jambo, ukifungua kitabu cha Mhubiri 12, inatueleza jambo. Mhubiri ni nani? Mhubiri ni mwana wa Daudi. Mhubiri ni mwana wa Daudi ambayo ni mfalme katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo mhubiri aliona, ndiposa anatueleza. Unaposoma kitabu cha Mhubiri 12 inasema kwamba, taenda kwa haraka, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijajaa siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo mhubiri aliona na mhubiri anatuambia jambo, na ndiposa anataka kila mmoja ajishughulike na jambo hili. Anatuambia kwamba tukumbuke Muumba wetu kama bado tuko vijana. Ina maana kwamba mhubiri aliona ya kwamba ukiwa kijana basi uko na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu before uzeeke. Praise the Lord. Sasa anatuambia kwamba tukumbuke Muumba wetu katika ujana wetu. Ukumbuke Muumba wako kama uko na nguvu, ufanye kazi ya Mungu kama bado uko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ipo siku ambayo inakuja ambapo hautapata nafasi hiyo ya kufanya kazi hiyo ambayo Mungu amekupa sahihi ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tumepewa nafasi hiyo na Mwenyezi Mungu, lakini tunapoteza kwa mambo ambayo ni ya dunia. Praise the Lord. So tumeambiwa, tunakumbushwa kama bado niko na nguvu, inastahili nifanye nini? Inastahili nifanye kazi ya Mungu na hiyo nguvu amenipa, kwa sababu ipo siku ambayo inakuja na imefika ya kwamba kama unafikiria kwamba bado uko kijana, kumbe unazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Na the moment utakayozeeka, hautapata nafasi hata kutembea kuhubiri Injili. Hautapata nafasi hata kuzungumuza jinsi tunavyozungumuza na nguvu, kwa sababu miaka itakuwa imeenda sana. Bwana Yesu asifiwe. So wakati uko kijana, ni nafasi yako Mungu amekupa ili umjue zaidi na umfanyie kazi na nguvu zako zote na akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku yake ya kuishi katika dunia si nyingi. Praise the Lord. Bali hujaa nini? Tabu. Na ipo siku hiyo nguvu ambayo Mungu anakuambia kwamba mhubiri anakuambia kwamba umkumbuke nayo muumba wako, Iko siku ambayo saa hii hata unapoona wazee wetu wanapokaa hapa, hawezi kukaa sana jinsi alivyokuwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Na anakumbuka nafasi ile maybe alipoteza kwa mambo ya dunia, kwa fitina za dunia, kwa masengenyo ya dunia, alipoteza wakati huo. Saa hizi miaka imeenda, hawezi kusimama hapa dakika 5 akizungumza kwa sababu magoti haimruhusu, kwa sababu kiuno haimruhusu, kwa sababu miaka imepigana na yake. Bwana Yesu asifiwe. Anakumbuka alipokuwa kijana, basi alipoteza muda mwingi kwa mambo ya dunia. Angeli kumbuka wakati huo, ailete saa hii wakati ako mzee, basi angemtumikia Mungu jinsi hata ingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa senior priest anaposimama hapa, si umesikia venye amesema? Amesema Israeli ni taa. Si mumeona amesema Israeli ni nini? Hata yeye angeenda, lakini Mungu amempa nini? Unafikiri wakati alikuwa na kijana na wakati huu hata akitembea sahihi anaweza anatembea ukimshika mkono, sababu hawezi tembea muda mrefu, muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe bado uko kijana, unaambiwa maneno, utembee, ufuate Mungu, ufuate njia zake, ufuate sheria zake, naye siku zako zitaongezeka. Unacheza na Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nafasi haitakuja, sababu mtu ambaye amezaliwa na mwanamke siku yake ya kuishi si nyingi, naye unajaa nini? Tabu. Bwana Yesu asifiwe. Si imejaa tabu, matabu imejaa. Siku yako ya kuishi ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri anatuambia kwamba tumkumbuke muumba wetu. Ukiangalia verse 6, nimeruka verse 6 sababu time yangu already imefika. Kabla haija katika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudi nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Chunywa no chodi, hiyo ni Kiramogi. Verse 6. Chunywa no chodi mana kaka nyororo mar fedha chot, mi taya mar dhahabu lwar piny kendo barre, mana kaka aguch pi tho, kendo mana kaka tol motwego ndoo mituomogo pi e soko chot. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo sasa nguvu ile imeenda, ujana imeenda, uzee imeingia, sasa umekaribia kaburini. Unaenda sasa. Bwana Yesu asifiwe. The moment unaenda, hautakumbuka uliofanya ukiwa kijana. Umekaribia kaburini. Chunywa no chodi, roho yetu itakatika. Jinsi bakuli huvunjika, huanguka na kuvunjika. Hiyo sasa dakika imefika, dakika ya unarudi mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Mama wetu amerudi mavumbini alipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Amerudi alipotoka. Wewe umebaki. Injili inayohubiriwa ni juu yako, sio yeye. Yeye ameenda, amemaliza yake. Kama alifanya vizuri ni yeye na Mungu wake. Kama alifanya mabaya, Mungu ndio jaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na mimi ambapo unakumbushwa na mhubiri ya kwamba roho yako itakatika, utaenda. Jinsi hata ndoo unapobeba nayo maji, hata hiyo mikono ya ndoo inakatika na maji yote kumwagika. Hivyo ndivyo roho yako itaenda mahali ilipotoka kwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa sasa you will face judgment mbele cha kiti cha enzi. Kama ulifanya mabaya, nafasi umepewa wakati huu kufanya mazuri. Kama wewe ni mtu ambaye anafanya mambo yake jinsi anavyojua, unaambiwa, unakumbushwa, unaona unasumbuliwa, ni wakati wako kubadilika, uache tabia hiyo ili siku moja uweze kusimama na kujibu swali mbele ya mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, mstari wa 13. Hii ndivyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo Impasayo mtu. Kwa maana, verse 14, kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri anakukumbusha kwamba kitu kizuri ambayo inatakikana ufanye kama yule mtu ambaye anamjua Mungu ni kufanya nini? Kumcha Mungu, uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasayo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bang'e mago duto moro achiel kende ema odong' ma onego anyisi en ni luor Nyasaye kendo rit chikene, nimar mano ema ne omiyo ochweyo dhano. Haleluya. Nyasaye biro yalowa kuom gik moko duto ma watimo, kata mana gin gik motim ling' ling', bed ni gibeyo kata giricho. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile kitu umefanya kisiri kisiri, ambapo hata makuhani hawezi ona, lakini Mungu anafanya nini? Anaona. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kuhukumu kila neno lililofanywa kwa siri, hata kama ni mazuri, hata kama ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza roho yako. Injili hii inahubiriwa walio hai, sio waliokufa. Yule mtu amekufa ameenda, lakini wewe ukiwa hai, ndilo mahubiri inapita kutoka kwako, ubadilike, umche Bwana, linda sheria zake. Ukiambiwa left, unafanya yale umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lile lililofanywa kwa siri litakuwa hukumuni, utajibu. Kumbuka, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, bali hujaa taabu na mambo mengi. Zishike amri za Bwana, uzilinde amri zake. Maneno ya siri ambayo unafanya ambapo unaona hujulikani, basi Mungu aliye juu anaona, atakujaji liwe baya liwe mzuri. Mungu wa Israeli awabariki.
Makofi mazuri jameni. Mhubiri, siombe juu ya neno tafadhali.
Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mteule wako ametupatia Injili. Baba, mambo ametoa ukamwongezee. Wale ambao tumesikia pia ikatubarikie. Na amen. Mkombozi wetu. Amen.
Okay, Bwana asifiwe. So tunaenda kufika kwa hadi. Karibu.
Katika safari yangu twatembea na wewe. Haleluya, pamoja na wewe. Haleluya, pamoja na wewe. Katika safari yangu
Tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye uwezo. Nafasi kama hii Bwana, wewe ndio ulipanga siku kama hii, saa kama hii tutakuwa hapa. Na hizi zote wewe ndio ulishapanga. Umetembea na mtumishi wako wakakuja hapa Bwana kwa ajili ya neno umefikisha katika boma yake. Baba ameshalia, ameshafanya yale anaweza kufanya, lakini uwezo wote inatoka kwa mkononi wako. Kumbuka hao watumishi wako. Nimechukua Fred Juma kuhani mdogo, nimekabidhi kwa mkono wako. Ako na kazi ngumu wakati kama Bwana, zidi kukumbuka yeye, zidi kufungua njia zake, na mabaya Yesu ondoa. Baba bado ako kwa safari, mama amekuacha yeye. Wewe ndio mwenye kufunga kamba, funga yeye kamba, tembea na yeye, weka roho yake ajua ya kwamba hiyo ndiyo njia watu watakuja naye kwako. Ni nafasi ya siku ya mama ilifika. Baba, kaa pamoja na yeye. Hawa watumishi wote wamekuja kufunga yeye kamba, unganisha sisi tukue kitu kimoja. Kazi bado iko mbele, uongoze hata ikifika wakati atatoka hapa aende nyumbani, tembea na hao. Vile walikuja Bwana, ongoza hawa mpaka wafike kwa boma nyumbani. Na mabaya anaweza kutana na Yesu, ondoa.
Mambo ile nafuata watu, ukitaka fanya vitu, hiyo vitu nafunga njia zako. Sote nawakemea Yesu ondoa. Mapepo ile naweza funga kazi ya mama. Yesu ondoa. Baba, mamlaka iko kwa mkono wako. Hizi kazi ni kazi ya yule uliochagua. Yeye ndiye afaa afanye kazi kama hizi. Lakini alisema ya kwamba kwa niaba yake tunaweza fanya kazi kwa hii. Baba, tunafanya kwa niaba uliochagua Profesa John Meresa. Malaika yake ashuke hapa, naombea utumishi wako. Naomba hayo katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Wapi ngoma iko wapi? Ngoma iko wapi?